Mama Samia Legal Aid iliyozinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango tarehe 22 Julai mwaka 2023 imekuwa ya mafanikio makubwa sana katika mkoa wa Ruvuma. Mara baada ya uzinduzi ule, timu ya wataalamu ilisambaa mkoa mzima wa Ruvuma. Walikaba kila kona, wamewafikia wananchi wengi sana na wameweza kutatua migogoro mingi sana sana. Wananchi wengi wa mkoa wa Ruvuma wameipokea vizuri kampeni hiyo, wameshukuru sana na wamemshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaletea kampeni hii ambayo inatoa elimu ya kisheria na msaada wa kisheria. Hapa katika viwanja vya Majimaji imekuwa kama ndio referral point. Yaani wale ambao wanashindikanika katika kata zote hapa Songea mjini ndio wanakuja hapa. Kwa hiyo kampeni hii imekuwa na manufaa makubwa sana. Kuna wananchi wengi wamepata elimu ya sheria, wamepata kufahamu mambo ambayo walikuwa hawayafahamu kabla ya kampeni hii. Lakini sio hivyo tu, wananchi wengi wameweza kutatuliwa migogoro yao. Lakini tuwashukuru sana sana pia vyombo vya habari, mmeungana nasi na mmetusaidia sana kufichua ukatili wa kijinsia na uvunjifu wa haki za binadamu katika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Songea. Mmepambana sana na tunawashukuru sana sana, tunaomba tuendelee na ushirikiano huu. Sisi tutaendelea na kampeni hii na Watanzania sasa wanaiomba zaidi, na tumekubaliana kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kampeni hii itakuwa inatolewa nchi nzima ili kuendeleza huu moto mzuri ambao tumeuwasha. Maana hatutaki tufanye hii kampeni afu kusiwe na uendelevu, kusiwe na sustainability. Ili kuhakikisha kwamba kuna sustainability, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wakuu wote wa wilaya wa Tanzania bara na visiwani watakuwa na jukumu la kuratibu kuendelea kutoa elimu ya kisheria na msaada wa kisheria. Tunaungana pia na asasi za kiraia. Mama Samia Legal Aid Campaign inakusudia kuondoa kero zote ambazo mwananchi anakumbana nazo. Na moja kati ya kero ni hiyo, watoa maamuzi kukalia mafaili, kuto kutoa maamuzi kwa wakati au kutoa maamuzi ambayo yanamkandamiza mnyonge. Tunawaeleza watoa maamuzi kwamba Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaleta suluhisho. Watakaye tuzingua na sisi tutawazingua. Hatuwezi kukubali mtu ambaye ameajiriwa kutoa maamuzi, analipwa mshahara kwa fedha walipa kodi, atekelezi wajibu wake, au anatekeleza kwa kuchelewa ama anatekeleza kwa kupindapinda. Muda wa kumsumbua mwananchi mnyonge Mtanzania sasa umekwisha. Tutahakikisha kwamba kila mmoja anatenda wajibu wake kwa wakati na kwa haki pasipo kupindapinda.